Wengine wanaenda mbali zaidi, wanaamini kwamba mtu huwa anazaliwa na dhambi ya, anasema anazaliwa na dhambi ya asili ambayo huwa inaondolewa anapobatizwa, na ndio maana wanakiwahi kitoto kichanga tu kwa utii wa mzazi wake wanakibatiza ili kuiondoa ile dhambi ya asili. Hicho kitu hakipo. Kwanza kimsingi tunazungumzia habari za asili ya dhambi, sio dhambi ya asili. Sasa hilo sio somo langu, tuachane na hayo. Kwa hiyo hata sisi wa Pentekoste kuna wale ambao wanaweka mkazo uliopitiliza kwenye tendo la kubatizwa. Hawaamini mtu ameokoka au wokovu wake umekamilika kama hajabatizwa kwa maji. Sasa kwa kusema hivyo, sina maana ninapunguza umuhimu wa kubatizwa. Yaani usitoke kusema mchungaji amesema kwamba kubatizwa hakuna umuhimu. Hapana, nitakuwa najipinga mwenyewe. Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Tungekuwa tunajifunza sasa somo la ubatizo, tungeweza kuona sasa maana yake ni nini na umuhimu wake ni nini au lazima wake ni nini. Hilo ni agizo ambalo ni lazima tulitekeleze. Mnanielewa eh?
Amen.
Lakini tusitafsiri kama kubatizwa ndiko kuokoka, kwa sababu huwa anabatizwa aliyeokoka, sio mtu anabatizwa ili aokoke. Sina nielewe eh? Yes, lazima tuelewe hilo. Kwa hiyo mtu anaokoka na huo wokovu kwa tafsiri ambayo tutakwenda kuiangalia hapa unakuwa umekwisha kukamilika, halafu ndipo anabatizwa. Lakini kuna wale ambao hawaamini mtu ameokoka kama hajaongozwa sala ya toba. Ni sisi wenyewe wa Pentekoste, maana masuala ya sala ya toba ndio tunatumia zaidi sisi wa Pentekoste. Jamani, kweli si kweli? Na si ajabu ukaona mtu akakuuliza kwani wewe ulishaombewa sala ya toba? Ukimwambia sijaombewa sala ya toba, akwambia maana yake hujaokoka. Sasa ngoja nikuongoze sala ya toba. Maana haamini kwamba umebatizwa kama haujaongozwa sala ya toba. Sasa swali, kwenye Biblia ni wapi ilikoandikwa huwa tuwe tunawaongoza watu sala ya toba? Umewahi kusoma mahali imeandikwa kwamba ili mtu aokoke?